Ni dhahiri kuwa kutokana na hatua hizo ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezichukua, kuna ongezeko kubwa la maeneo ya uzalishaji ambalo linaendana sambamba na ongezeko la matukio ya ajali. Kwa sababu ukilala kitandani kwako sio rahisi kupata ajali, lakini unapotoka nje unaweza ukagongwa na pikipiki na baiskeli, ukajikwaa, ukaanguka. Kwa hiyo kadri shughuli za kiuchumi zinavyoongezeka, pia uwezekano wa wafanyakazi ambao wanashiriki katika shughuli za uchumi kupata ajali au kupata madhira wanapokuwa wanazalisha mali, pia uwezekano unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais amefungua njia, na kwa hiyo basi katika mazingira hayo jukumu la mfuko sio fidia pekee, lakini pia ni kushirikiana na wadau katika kubuni, kukuza na kuendeleza mbinu za kupunguza ama kuzuia kabisa ajali zisitokee. Yaani tusisubiri tu watu wakaumia kwamba kuna mfuko utawalipa. Hapana, tunapaswa kuzuia, tunapaswa kuwapa elimu, tunapaswa kuwapa tahadhari ya mambo gani ya muhimu wajiepushe nayo ili waweze kuwa salama. Kwa hiyo basi, ili kuweza kufanikisha hayo, ni vema mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF uendelee kutoa elimu kuhusu masuala mbalimbali ya afya na usalama mahali pa kazi, fidia kwa wafanyakazi ikiwa ni pamoja na mafunzo kwa madaktari wetu ambao wanatumika katika kufanya tathmini ya ulemavu kutokana na ajali au magonjwa yanayotokana na kazi. Na tayari mimi katika kipindi changu sasa hivi nina miezi miwili na wiki moja tangu Mheshimiwa Rais alivyoniteua kushika nafasi hii, na nichukue nafasi hii kumshukuru sana kwa kuniamini na kuniteua kuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Katika kipindi changu hiki cha miezi miwili na wiki moja tayari nimeshakuwa napata kesi za wagonjwa ambao wamefanyiwa tathmini pengine na madaktari tofauti na majibu yanakuja tofauti. Daktari huyu anamwambia mgonjwa hivi, daktari huyu anamwambia mgonjwa jambo jingine. Kwa hiyo mimi kama waziri nalazimika kuunda tena jopo la madaktari ambao litakuwa na muunganiko wa madaktari bingwa katika eneo linalohusu ugonjwa husika. Kwa hiyo kwa kweli kupata mafunzo haya kwangu mimi naona ni jambo la msingi. Tujue ni vitu gani ambavyo tunavizingatia katika kufanya tathmini ya majanga yanayotokana na ajali au magonjwa mahali pa kazi. Ndugu washiriki, nimearifiwa kuwa mafunzo ya tathmini ya ulemavu uliotokana na ajali na magonjwa yatokanayo na kazi ni endelevu, kwamba hayajaanza leo, yamekuwa yakifanyika, ambapo zoezi hili la kutoa mafunzo kwa madaktari lilianza tangu mfuko ulipoanzishwa mwaka wa fedha 2015 2016 na mpaka sasa jumla ya madaktari 1301 tayari wamekwisha pata mafunzo kutoka wilaya mbalimbali hapa nchini. Lakini pia nimejulisha kwamba mfuko wa fidia kwa wafanyakazi imeshafanya mafunzo ya aina hii katika kanda mbalimbali ikiwemo kanda ya kati, kanda ya ziwa, kanda ya kaskazini, kanda ya nyanja za juu kusini na kanda ya pwani. Ndugu washiriki, ninafahamu kuwa mtakuwepo hapa kwa siku 5 na ni mahali pazuri. Kwa hiyo nadhani wakati mwingine tukija hospitali huwa tunaonea huruma, wanakuwa wamejaa wagonjwa, wamezunguka. Kwa hiyo na nyinyi angalau mtapata muda wa kupumua kidogo katika hizi siku 5. Si haba ndugu zangu, si ndio? Alafu mkirudi kazi endelee. Hapo vipi? Kwa hiyo mtakuwa hapa kwa siku 5 mkishiriki katika mafunzo yanayohusu tathmini ya ulemavu unaotokana na ajali na magonjwa yatokanayo na kazi. Lengo kuu la mafunzo haya ni kuhakikisha kuwa tathmini hizi za ulemavu zinafanyika kwa usahihi na wale wafanyakazi walioumia na kuugua wanapata fidia stahiki na kwa wakati, kwa sababu lengo letu sio tu kutoa fidia, lakini lazima tumpe mtu kwa wakati. Tukumbuke kwamba huyu mtu amepata majanga Akiwa analitumikia taifa, iwe ni katika sekta ya umma, iwe ni katika sekta binafsi, lakini anapaswa kuangaliwa kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo nimefahamishwa hapa mtakuwa na wataalamu waliobobea ambao pia walishiriki katika kuandaa miongozo ya tathmini ya ulemavu. Kwa hiyo naamini kwamba watawapa dozi nzuri ambayo itawawezesha kwenda kufanya kazi yenu kwa uadilifu na kwa weledi zaidi, labda pengine kuliko mlivyokuwa mnafanya kabla hamjapata mafunzo haya. Ndugu washiriki, miongozo iliyoandaliwa imezingatia sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura ya 263 na kanuni zake za mwaka 2016 na marekebisho yake pia ambayo yamekwisha fanyika. Miongozo hii itatumika katika mafunzo haya ili kuwajengeni uwezo wa kufanya tathmini ya ulemavu kwa usahihi zaidi. Ni imani yangu kuwa matumizi ya miongozo hii itaongeza ufanisi na urahisi katika kufanya tathmini ya ulemavu na kuwezesha mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF kuchakata madai ya watumishi kwa wakati. Narudia tena, utawezesha mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kuchakata madai ya wafanyakazi wanaopata ulemavu au unaotokana na ajali au magonjwa sehemu za kazi kwa wakati na kwa ufanisi, kwa sababu mtu ambaye tayari amekwisha umia anatakiwa ashughulikiwe kwa haraka. Nyie madaktari mnafahamu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na tatizo kumshughulikia kwa haraka ni jambo la msingi sana, lakini pia kwa kuzingatia sheria, kwa sababu pia kisheria kuna siku ambazo mtu madai yake yanatakiwa yashughulikiwe, lakini tusiangalie zile siku za kwenye sheria. Kama jambo linawezekana leo, basi lisingoje kesho.